Mdogo wangu, bila shaka uliiona funguo pale nilipokuelekeza.
Ndiyo kaka, niliiona. Nimepapenda sana. Umenitafutia sehemu nzuri.
Niseme tu asante na hongera kwa kupapenda. Nimejaribu kukutafutia sehemu ambayo naamini kwako itakuwa salama na utakaifurahia.
Asante.
Kitu kingine ni kuruhusu urudi katika makazi yako yale. Kwa sababu umenikuta katika majukumu yangu ya kikazi. Isingekuwa vyema kutumia muda wangu ama muda wetu kuzungumzia mambo binafsi ya kifamilia. Nikuombe tu urudi pale kwenye makazi yako, nitakuja, tutazungumza na kukuelekeza nini nataka na nini hakitakiwi kukifanya.
Sawa, acha basi nikuache uendelee na majukumu yako.
Karibu sana. Usije ukapotea.
Hapana.
Haya, kwa makini.
Anapita na yoyote atakayekaa mbele, abagui achagui, kikubwa atimize haja zake. Ajali yani visa na kuladi mifupa vizima mpaka vilivyotupwa.
Shoga yangu, yani nimepata tabu mpaka kuja kufika hapa.
Pole na karibu pia.
Asante, nishakaribia. Kwa sasa hivi unataka kuniambia kuwa maisha yako yatakuwa hapa?
Yeah, niko hapa.
Niambie, nani ambaye anahusika kukuhudumia, kulipia kodi?
Atakuwa nani mwingine? Kakaangu.
Kakako? Ndio. Ila Aika, hatujakutana muda mrefu sana, ila na mengi sana kuongea na wewe.
Aya, niambie sasa.
Aika, yani mimi hapa kuzunguka kwangu kote, yani nimezunguka nilipozunguka, lakini kwa kakako, yani uniambie chochote, yani mpaka sijielewi.
We Melinda wewe. Kweli?
Yeah, yani nimefika hatua hadi mimi natoka nyumbani naenda kazini kwake kumtamkia tu kuwa nampenda.
Unampenda kweli kaka yangu au unataka kumchezea tu kumharibia uvulana wake?
Jamani, sasa mimi namchezea kwa nini nimchezee? Mimi niko serious na ninachokiongea. Kwa nakuomba shoga yangu, kwa kuwa mimi ndo nimelianzisha, naomba basi wewe ukikutana naye ugongelee msumari, yani muelekeze mpaka akuelewe. Mwambie yani mimi kwa kisielewi kabisa nime fall in love. Please nakuomba. Nakuomba, na kwenye hili sina utani. Niko tayari kufanya lolote lile kwa ajili yake. Niko tayari kuwa mwanamke anayemtaka yeye.
Yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru, maana riziki kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Leo hutoniambia maneno yako ya kunizungusha. Nahitaji uniambie ukweli.
Mbona kama umekuja kwa hasira sana? Kwani kuna tatizo gani?
Usijifanye hujui chochote. Mke wangu ana mimba na miezi inaonyesha kabisa kwamba amepata ujauzito katika kipindi ambacho alikuwa anakuja kutibiwa hapa. Sasa nataka uniambie ukweli bila kunificha chochote.
Ndugu yangu, kwani unamaanisha nini? Wakati mke wako anakuja hapa nilikuwa namtibu kutokana na tatizo lake la kiafya. Na nikwambie tu, kwa professional nilionayo ya udaktari, siwezi kuvuka mipaka ya taaluma yangu.
Usinifanye mjinga, Doctor. Kitimbu. Kila wiki na kila siku mke wangu alikuwa anakuja hapa kwa ajili ya kutibiwa. Alikuwa anashinda hospitalini kuliko siku ambazo alikuwa anashinda nyumbani kwangu. Sasa nataka uniambie hiyo mimba kaipatia wapi?
Kijana, mimi ni daktari na professional yangu ni kutibu matatizo ya watu, sio kuvunja ndoa za watu. Uchunguzi wangu na kila kitu ilikuwa ni kwa ajili ya utabibu tu.
Yaani hiyo ndo lugha yenu kwa ajili ya kuficha maovu. Unacheza na familia yangu, si ndio?
Mimi nakuheshimu wewe kwa sababu ni mume wake, lakini sikubali shutuma za uongo. Na kama una shaka na kitu chochote dhidi ya hicho ulichokileta hapa leo hii, hebu jaribu kufanya njia mbadala. Chunguza, tumia nguvu yako yoyote unayojua kuweza kuchunguza ili uweze kupata ukweli unaotaka. Baada ya hapo, anza kuchukua hatua taratibu.
Ninakupa onyo Doctor. Kitimbu, usicheze na familia yangu.
utauona upande wangu wa pili. Labda tu nikwambie, nitahakikisha ukweli unabainika hata kama ni njia ambayo haitokupendeza wewe.
Niseme tu vitisho vyako havitaweza kukusaidia, maana siku zote ukweli wala hauogopi kelele. Ombi langu, jaribu kutafuta ushahidi kabla ya kuhukumu.
Sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Jua linawaka mchana na mwezi unawaka usiku. Ukweli utabainika.
Oh, dokta, dokta, oh, Dokta Kitimbu.
Hivi unavyonilazimisha niolewe na mwanao, hivi unatenda haki kweli au unaona upo sahihi? Aliyakuwa nimekuambia kuwa mwanao mimi simuhitaji na simpendi na sitaki anioe na sitaki kuolewa kwa sasa. Kwa nini unalazimisha? Hebu imagine mama, vaa viatu vyangu mimi, alafu wewe ungekuwa ndo mimi. Ungeweza kuolewa na mtu ambaye humpendi? Mama, nimeshakwambia mwanao simuhitaji, na hata kama tukiingia kwenye ndoa, una uhakika kabisa hii ndoa itadumu au tutafurahia jambo la ndoa? Sitomtimizia mwanao mahitaji ambayo atahitaji yeye, kwa sababu mimi simpendi na wala simtaki. Na kama mtanilazimisha kuingia kwenye ndoa, mimi nitakubali kuolewa, na kitakachoenda kutokea tusije tukalaumiana. Na ninavyosema namaanisha tusije tukalaumiana.
Sikiliza binti, mimi hapa nimemfuata mjomba wako na kushangaa unavyonipa nasaha. Oh, mimi kama ni ndoa, mimi sitaki, mama sifanyeje, sifanyeje, sifanyeje. Hivi sisi watu wazima tukiamua jambo letu, wewe unaweza kutukatalia? Sisi watu wazima sisi tumeamua sasa wewe uolewe, wewe unaweza kutukatalia sisi? Unakumbuka maneno yangu ya awali?
Basi kama umemfuata mjomba, naomba muongelee mambo yenu binafsi na sio kuhusu jambo la ndoa. Na kama ni kuhusu ndoa, basi aolewe yeye mjomba.
Yaani mtoto anadharau huyu. Yaani wewe tutakuoa kinamna yoyote ile. Yaani iwe kiuchawi, iwe kimajini, yaani wewe tunakuoa kivyovyote vile. Mjinga wewe. Na ukiingia kwenye ndoa yangu wewe nitakunyorosha. Eti unanipa nasaha. Wewe unanipa nasaha mimi mtu mzima na nywele zangu zishabadilika rangi, unanipa nasaha ya nini wewe? Unaweza ukanipa nasaha gani wewe? Eti wewe vaa kiatu changu. Wewe kiatu chako nivae mimi nikipeleke wapi hicho kiatu chako? Kiatu chako vaa mwenyewe, changu nitavaa mwenyewe. Ila mdomo wako utakuponza. Yaani ukiingia kwenye ndoa yangu, we nitakunyoosha wewe na wewe mbamba wako utabaki skeletoni, pumbavu wewe. Subiri kwanza mjomba wako akikubali tu ndoa ipite, wewe umeingia chakiki.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr.
Yule binti nimezungumza naye. Kadri nilivyokuwa nazungumza naye, mtoto amendindindi kama jiwe. Mtoto hataki kuelewa chochote. Tena kanitamkia mimi. Kaniambia, mama, mimi yule kijana wako simpendi. Nikamuuliza, kama humpendi kwa nini ulikubali ukatolewe barua? Anasema mimi alikuwa ananisumbua, kila anaponikuta ananisumbua, kila akinikuta ananisumbua. Kwa hiyo mimi nilichoamua nimwambie tu apeleke barua ili kuepusha usumbufu. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakwambia yule sio mwanamke. Sio mwanamke kabisa wa kuoa. Achana naye. Wanawake wako wengi. Na kibaya zaidi kaniambia mimi nina mpenzi wangu. Yaani yeye ana mpenzi wake anampenda.
Mama, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa tena kwa makini sana. Lakini pia mama, unatakiwa utambue kuwa mimi mwanao siwezi kuachana naye. Mama, kwa kweli mimi naamini kwenye process. Nitampa muda yule mwanamke, huku naendelea kumshawishi kadri siku zinavyoenda. Na nikuhakikishie tu mama yangu, kwa kweli hakuna mwanamke ambaye ninampenda kuzidi yule mwanamke. Na ndio maana niko tayari kusubiri kwa muda wowote ule ambao atakuja na kunitamkia amenikubalia ombi langu. Hata kama amesema ana mwanaume wake, yawezekana amesema ili mradi tu sisi tusimsumbue.
Lakini kiukweli mama, nampenda sana Nesmona.
Hebu ngoja nikuulize mwanangu. Kwani wanawake si wapo wengi tu? Wewe kinachokufanya umng'ang'anie yule mwanamke mfupi kama nyundo kitu gani? Mbona wanawake wako wengi tu wazuri? Eh? Kwani lazima awe yule? Haya, mfano ameshakwambia na mpenzi wake. Wewe unamjua huyo mpenzi wake? Unamjua? Ni mtu wa namna gani? Au unasema kivyovyote vile sijui nitamuoa nitafanyaje? Unaenda kumloga mtoto wa watu? Hivi unafikiri mwanangu mapenzi ya madawa yanadumu? Nisikilize mimi mama yako niliyepevuka siku nyingi. Hakuna kitu kibaya kama mapenzi ya dawa. Kama umeweza kumpenda yeye, penda mwingine. Unaweza ukalazimisha kumuoa mwanamke ukapata madhara makubwa sana. Ukaja ukapata magonjwa ya ajabu, ukapata kaswende, kisonono, ukimwi. Au hata huyo mwanamke kutokukuheshimu kabisa kwa sababu hakupendi toka mwanzo. Na mwanangu nikwambie, hakuna kitu kibaya kuishi na mtu ambaye humpendi. Na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika. Baba anamlazimisha mtoto akaolewe na mwanaume ambaye hampendi. Unafikiri kuna ndoa pale? Yule binti hata yule mwanaume amfanyeje, hata ampe nini, yule binti hatoweza kumpenda yule mwanaume kwa sababu alikuwa ampendi toka mwanzo, kalazimishwa na baba yake. Na kijana anapotia mimba, wazazi wanaamua lazima amuoe, lazima amuoe. Unamuoa kweli, lakini hawezi akaenjoy maisha kwako kwa sababu hukumpenda. Na haya ndio unayotaka wewe kwako. Mwanamke akupende, unaforce akupende, kitu ambacho hakiwezekani mwanangu. Likukataalo lina jema mwanangu, liepuke, usiling'ang'anie.
Aika mdogo wangu, hapa ndo nyumbani kwako nilipokupangia. Feel at home. Na nimeamua kukuwekea kila kitu ili mradi usiwe na wasiwasi na maisha yako. Mimi kaka yako nina upendo sana. Upendo wangu kwako ni mkubwa sana. Ndiyo maana sihitaji ujenge tamaa. Japo nafahamu kwamba hichi nilichokifanya hakiwezi kudhibiti tamaa yako, ila natamani uwe mwanamke mwenye kuridhika. Ndio maana nimekupangia hapa na kukupa ahadi ya kukutekelezea mahitaji yako yote muhimu. Sioni kama kuna shida yoyote itakayokufanya ukurupuke na kujiingiza kwenye mahusiano. Sipendi, sitahitaji na nitachukizwa sana kama itatokea wewe umepingana na mimi na kuhisi kwamba mahusiano ni muhimu sana kwenye maisha yako kuliko maisha yenyewe.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nitafanya vitu vyote ambavyo wewe vitakupendeza. Sitokwenda kinyume na wewe kabisa.
Hakuna shida. Wazungu wanasema life goes on. Tuache tuendelee tuishi. Nina imani wewe ni mdogo wangu mwema ninayekupenda. Yes, so relax. Mimi kaka yako Dr. Kitimbu, sina shaka.
Hebu naomba uniambie kinaga ubaga, wewe ndiye dokta ambaye unamrubuni binti yangu akatae kuolewa?
Hapana, sio mimi. Mimi ni mshauri wake tu kwa baadhi ya mambo yanayojitokeza kwenye maisha yake. Basi.
Sasa inakuwaje kila kinachofanyika kwenye hii familia wewe unapata taarifa tena mapema sana? Umekuwa nani wewe kwenye familia yetu?
Mjomba, naomba unielewe kwenye hili kwamba mimi najitokeza mara kwa mara kwenye hii familia yako ni kwa sababu tu ya mpwa wako kunichagua mimi kuwa ndo mtu wake wa karibu anayeweza kunitwisha mizigo yake ili niweze kumshauri, ili niweze kumpunguzia uzito, na chochote ambacho anahisi kwa upande wake akinishirikisha kinaweza kuwa sawa. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Nimekuja hapa katika mazingira hayo, na wala usinitafsiri tofauti. Kama imetokea yeye kukuambia kwamba mimi hapa nahusika kwa 100% kumfanya yeye asikubaliane na huyo mwanaume, hiyo ni yeye, sio mimi, na inawezekana mimi nikawa hata sijui, kwa sababu Waswahili wanasema msema peke hushinda. Huenda akatumia daraja la kupita kwangu ili nije hapa, huyo huyo akaja kunisemea kwako vibaya kwamba labda mimi nahusika kwa namna moja ama nyingine, kwamba labda mimi ndio sababu ya yeye kumfanya amkatae huyo mwanaume. Haipo hivyo. Mimi sitambui chochote mjomba.
Ninachokitambua mimi na kuja hapa baada ya yeye kunielekeza anayonielekeza, nije nikuombe wewe kwamba usimlazimishe, usimshurutishe kuolewa na huyo mwanaume ambaye yeye hamtaki. Ni hivyo tu.
Naomba unisikilize tena, naomba unisikilize vizuri sana. Mimi nilishamwambia yeye binti yangu msimamo wangu, na wewe pia tulishaonana na nilishakwambia msimamo wangu. Mimi ninataka huyu binti aolewe, hapo baya lipi? Sasa ninachokiona wewe ndio unataka kukwamisha ili jambo la ndoa lisifanyike. Lakini mimi nikwambie kitu, kama kweli wewe ulikuwa na nia njema, kama kweli ndio wewe muhusika unayemtaka binti yangu, kwa nini usitumie tu njia nzuri? Kwa nini usilete barua kama kweli una nia njema na ubinti, kuliko kutaka kumharibia maisha yake? Alafu hapa unarukaruka kama maharage vile, mara hivi mara hivi. Lakini mimi ni mtu mzima, nafahamu na najua hapa kuna kitu kati yenu, japo mnanificha.
Mjomba, sijui nisemeje ili unielewe, lakini tu nitumie fursa hii ndogo kukuelekeza wewe. Hiyo ndoa unayolazimisha na uhakika wa asilimia nyingi, yaani naposema nyingi imezidi 100, haitakuwa ndoa salama. Swala la wewe kutaka kumshinikiza mjomba wako, mpwa wako aolewe na huyo kijana haliwezi kuwa salama hata kidogo. Ikiwezekana tu endelea kutumia muda wako kumsihi na kumjenga mjomba wako, mpwa wako aolewe kwa hiari. Lakini kama utalazimisha, ndoa ina mambo mengi. Hata kama ataolewa huku chozi linamtoka, akaenda kwa mume wake huko anapotakiwa kwenda, hapo umeshirikisha watu wengi, umeshirikisha familia, kila mtu atakuwa anaijua hiyo ndoa. Nina imani haitakuwa ndoa ya kudumu. Ili jambo liwahi mapema mjomba, kabla bado halijawa kubwa. Likiwa kubwa utashirikisha watu, yani aibu ambayo unaipinga sasa hivi isikutokee ni ndogo kuliko ile aibu ambayo itakuja kujitokeza baadaye, baada ya ndoa kuwa tayari imeshapita. Kwa sababu kama mlengwa mtoto wa kike hana ridhaa, hana utayari na kaolewa kwa shinikizo lako wewe, ili mradi tu kukuridhisha wewe, sio kwa hiari yake yeye. Wewe una matumaini makubwa kweli kuwa kwamba katika hiyo ndoa huyo mwanaume atapata haki zake za msingi kama ambavyo wanapata wengine ambao wameridhia katika ndoa zao? Atakuwa analala naye vizuri kwenye chumba chake, atakuwa anapata huduma za kupikiwa, kufuliwa na kila kitu. Siamini hilo mjomba. Nimekuja hapa kukukumbusha tu kwamba kama mpwa wako hataki, msikilize, msikilize. Huo ndio ushauri wangu, na nimekuja hapa kulisemea hilo tu, wala sina lingine mimi.
Yaani katika maisha yangu leo ndo nimeamini kuna watu na viatu. Yaani wewe masuala yetu sisi ya familia, yaani wewe umekuwa mshauri wa hii familia. Yaani wewe umekuwa nani mpaka unishauri mimi yao yote? Yaani ninachokifanya sasa hivi naona ni kama vile nazuia maji ya mito yasiingie baharini, wakati kuna ya maziwa nayo yanaingia baharini. Sasa kwa sababu umesema hili ni la kwake yeye, mimi nimesha kuonyesha msimamo wangu hapa na nafikiri umenielewa. Sijamzuia kuolewa. Sasa wewe inaonekana kuna tatizo hapa. Kwa mimi msimamo wangu, siku ukija tena hapa, nitakachokifanya mimi, wewe unaingia, mimi natoka mlangoni nachoma viatu vyako moto ili ukiondoka usirudi tena. Hakuna kitu ambacho hamjanielewa nyinyi.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa.
Naomba unisikilize vizuri. Nisikilize kwa makini. Fungua hizo ngoma za masikio yako unielewe ninachokisema. Nilishakupa muda wa kutosha sana tu wa kufanya maamuzi na haukuutumia vizuri. Ulichofanya ulizidi kuikaraisha roho yangu. Tulikubaliana mambo ya ndani hapa mjomba, yaishie hapa hapa ndani. Mara ya kwanza umemfuata yule sijui ni daktari wako sijui nani yule, nikakusamehe, nikajua wewe ni binti unakuwa sawa, nimekwambia mara kwanza basi nikakusamehe. Mjomba, umerudia tena tena, unachukua habari za hapa ndani tena, habari muhimu unampelekea tena mtu yule. Wewe nani yako yule? Kwani wewe mko vipi na yule bwana wewe? Mbona unashaanza kunitia wasiwasi? Sasa nakwambia, nakupa taarifa hapa, muda wa wewe kuchagua ulishakwisha. Muda uliobaki hapa ni wa maamuzi yangu mimi, na naenda kwenye matendo.
Sitaki maelezo yoyote. Mimi nitakuozesha, utake nitakuozesha, usitake nitakuozesha, upende nitakuozesha, usipende nitakuozesha. Kwa sababu mimi sitaki kuja kuharibikiwa na binti hapa nyumbani. Unataka nikupe nini tena? Au ndo kwa sababu ulisema oh, mimi nataka nikule. Sasa hata kama ni kunilea mimi mjomba wako, si kwanza lazima uonyeshe heshima kwangu, uonyeshe kunisikiliza. Unataka kunilea nini mimi wakati hutaki kusikiliza ninayokuagiza? Kama ulishindwa kusikiliza tu ninakuagiza, wewe utaweza kuja kunilea? Wewe kweli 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 ni pointi ya msingi ukatae kuolewa kwa sababu ya kuja kunilea mimi? Sio tena swala la kubembelezana. Nimekupa muda wa kwenda kufikiria, baada ya kuja kunipa majibu, matokeo umeenda kuzichukua bali umeenda kuzisambaza huko mtaani kwa watu wasiojulikana na kujichukulia maamuzi leo kuonekana kama ndo washauri wa familia yetu. Sasa nakwambia ujiandae, muda sana, dakika yoyote mimi nakuozesha. Ukisikia watu wamepiga hodi hapa, jua mimi natoka na mkeka natandika, watu wanakunja goti na kuozesha. Sitaki matatizo, sitaki aibu, sitaki uje uharibikie hapa kwangu. Utake na kuozesha, usitake na kuozesha. Unanisikia ninachokisema?
Mjomba.
Hey, nani?
Yusko.
Ah, wewe nenda nani? Acha niongee na huyo mwenzio.
Anavunja ndoa za watu raia, umemchoka, umepanga kujikusanya pabaya utamtosa.
Wewe Yusko.
Naam mjomba.
Haya, pita, ingia.
Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, kwema huko?
Ah, kwa kweli hamna tatizo, ila nimekuja tu kujua juu ya lile swala langu linaendeleaje mjomba.
Mjomba, mimi nikutoe hofu na wasiwasi pia. Lile jambo linaenda vizuri, na mimi kwa sababu ni mjomba wake hakuna tatizo lolote. Wewe kuwa na amani. Yule binti mtafunga ndoa na mtakwenda kuanza maisha yenu ya heri na baraka na amani huko mwendako. Nafikiri umenielewa vizuri.
Sawa mjomba, lakini unataka kuniambia ameridhika kabisa, amekubali kuolewa na mimi?
Hebu nisikilize vizuri mjomba. Akubali asikubali, ataolewa. Mimi ndiye mjomba wake. Mimi ni sawa na baba yake. Mimi ni sawa na mama yake. Kwa hiyo nenda nyumbani katulie, muda na saa yote ukisikia simu yangu, yani wewe jiandae na mashehe wako na watu wako. Ukisikia simu yangu pap, ujue nitakupa siku au muda wa kuja kufunga ndoa. Hakuna tena muda majadiliano yoyote mimi na huyu binti wala na mtu mwingine yoyote. Maamuzi yamebaki kwangu mimi, nitajiandaa na wewe kajiandae.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka. Ukimsogelea tayari kalowana, inachekesha baba yenu nachoka. Kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.